Huu ni utamaduni wetu sisi wanajeshi wa kuagana, na huu sio utamaduni wa kuaga tu majenerali peke yake. Mwanajeshi yeyote kuanzia afisa mpaka askari ni lazima tuagane. Kwa hiyo ni tofauti, kuna tofauti tu ya kuagana. Jenerali ana utaratibu wake na askari wana utaratibu wao, maafisa wengine wana utaratibu wao. Kwa hiyo leo tulikuwa tunawaaga majenerali ambao wamefanya kazi kubwa na ya kutukuka ya muda mrefu. Kama mlivyokuwa mnasikia, mwingine amefanya kazi miaka 41. Kwa hiyo ni muda mrefu sana ametumikia serikali hii. Waende waishi tu vizuri, wafanye maisha yao vizuri, wasihangaike. Kwa sababu watambue kwamba leo tumewapa kitambulisho. Kile kitambulisho maana yake tunakuwa nao miaka 3 baada ya kustaafu. Bado yuko tunakuwa naye miaka 3 ndio tunamwachia aende akafanye shughuli zingine. Kwa hiyo nawaasa waende waishi vizuri, waishi maisha mema na familia zao, wasihangaike na mambo ya siasa na mambo ya mengine mengine.
Namshukuru Mwenyezi Mungu leo imefikia muda wangu wa kustaafu. Nimetumikia jeshi katika kipindi cha miaka 37. Naweza kusema jeshi ndio limekuwa muhimili wa maisha yangu mimi binafsi pamoja na familia yangu. Hakika katika kipindi hicho na mimi namshukuru Mwenyezi Mungu nimefanikiwa kutekeleza wajibu ambao nilikabidhiwa na jeshi na nchi. Kwa hiyo nimeshiriki kwenye mafunzo, nimeshiriki kwenye operations, lakini pia nimeshiriki pia kwenye kufundisha. Hicho ndio kipindi cha muda wa maisha yangu jeshi. Kutumika kwa miaka 37 na ukaondoka hujaleta changamoto katika taifa lako ni kitu cha kujivunia. Kwa kweli najivunia Mwenyezi Mungu kunijalia huo muda wa kuweza kuitumikia jeshi, lakini kuitumikia nchi yangu.
Ninapokamilisha utumishi ni ishara kabisa kuwa inawezekana kwanza kwa wanawake kulitumikia Jeshi la Ulinzi la Wananchi wa Tanzania kwa viwango mpaka vya kufikia jenerali na kumaliza wakiwa na nguvu kabisa kama mimi.